Naam, karibu mtazamaji katika taarifa za Mizizi ya Habari siku hii ya mwisho mwezi Februari mwaka wa 2024. Tunayo mengi tuliyokuandalia ikiwemo taarifa za kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa AU ambapo Raila Odinga amesema kwamba yeye kukutana na Rais Ruto kule Uganda ilikuwa sadfa tu na hakukuwa na mipango yote, kwamba yeye alikuwa kwenye misheni ya kusaka uungwaji mkono kutoka kwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Kunani? Taarifa hizi na zingine utazipata katika taarifa za Mizizi ya Habari. Tuanze kwa vidokezo. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari Davji Atellah apigwa risasi kichwani wakati wa maandamano ya madaktari Nairobi. Raila asema hatua ya kukutana na Rais Ruto nchini Uganda ilikuwa sadfa tu, akiendelea kupigia debe azma yake ya kuwa mwenyekiti wa AU. Na Rais Ruto ahimiza ushirikiano wa kimataifa katika juhudi za kutunza mazingira. Na chuo kikuu cha Kenyatta chaandaa warsha ya siku mbili kwa walimu kwa ajili ya matayarisho ya mtaala mpya wa umilisi CBC.
Hii ni Mizizi ya Habari na Israel Omwai.
Mwenzangu upande wa pili ni Sami Okelo, mkubwa wangu shikamoo, mdogo wangu marahaba. Karibu tuanze taarifa hizi kikamilifu. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari KMPDU Davji Atellah amepigwa risasi kichwani hii leo wakati wa maandamano jijini Nairobi. Atellah alikuwa akiongoza maandamano kuhusu kuchelewa kwa kutumwa kwa madaktari wanagenzi pamoja na malipo kwa madaktari walioko kwenye masomo ya uzamili wakati wa tukio hilo. Naibu katibu mkuu wa KMPDU Dennis Miskellah alithibitisha tukio hilo akieleza kuwa Atellah alifikishwa katika hospitali ya Nairobi ambapo anapokea matibabu. Madaktari waliandamana kutoka kituo cha chama cha matibabu Kenya kilichopo eneo la Upper Hill hadi ofisi za Wizara ya Afya na baadaye kuelekea makao makuu ya hazina ya kitaifa jijini Nairobi. Na kinara wa upinzani Raila Odinga bado anashikilia kuwa ataendelea kushiriki katika siasa za Kenya iwapo atanyakua nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU. Raila hata hivyo amekiri kukutana na Rais William Ruto nchini Uganda hivi majuzi japo kwa sadfa alipokuwa akitafuta uungwaji mkono kutoka kwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni.
Kinara wa upinzani Raila Odinga ameendelea kufanya ziara zake nchini ambapo ameonekana kutumia nafasi hizo kujipigia debe kama mwaniaji wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AU katika ziara yake kaunti ya Kisii. Odinga amesema kuwa hatabanduka kwenye siasa hata kama atanyakua nafasi hiyo.
Mimi niko na nyinyi, baba haendi mahali. Sawa sawa. Nikienda Addis Ababa hapa ni saa 2 tu na ndege. Nalala hapa Kisii, asubuhi natoka na ndege, saa 4 nimefika kule, nafanya kazi. Siku Friday mimi narudi.
Licha ya maswali mengi kuibuka kuhusu uhusiano wake na Rais Ruto, Raila amesema ilikuwa sadfa kukutana na Rais William Ruto nchini Uganda akisaka uungwaji mkono na Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Raila vilevile amesema kuwa marais hao wawili walikubaliana kumuunga mkono katika azma yake.
Juzi mimi nilikutana na Ruto na Museveni. Nilienda kutafuta kura ya Museveni. Sawa sawa. Ruto vile vile akaja pale, alikuwa vile vile na shughuli pale. Kukutana na yeye.
Nikamwambia hata wewe nataka kura yako. Wakakubali yeye na Museveni ya kwamba watanipiga mimi kura.
Raila alieleza dhamira yake ya kuunganisha nchi na bara la Afrika kwa kutekeleza sera zilizoainishwa na chama chake cha ODM.
Na tunataka tutembee pamoja na tuunganishe bara ya Afrika na vile vile nchi yetu ya Kenya mpaka iendelee mbele. Yale ambayo tulikuwa tunasema tutafanya mpaka tufanye.
Aidha, gavana wa Kisii Simba Arati aliomba dua akidai anakabiliwa na vitisho vingi katika utekelezaji wa majukumu yake, huku aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya akiunga mkono maoni ya semi za gavana huyo na kuwataka wafuasi hao kumlinda Arati.
Mimi kama gavana mlinipigia kura nyingi, lakini vitisho imekuwa nyingi. Nitaomba tafadhali wananchi watukufu wangu mnikumbuke katika maombi, kwa sababu safari iko mbele ni ngumu.
Ninyi watu wa Kisii, mchunge huyo kijana. Chui imeingia kwa boma, inataka kuua kondoo. Muangalie kabisa wa Kisii. Huyu kijana tunamtegemea pale mbele.
Hata hivyo, Raila ataendelea kutafuta uungwaji mkono katika nchi zingine zikiwemo Tanzania, Rwanda, Afrika ya Kati na mataifa ya Kusini mwa Afrika. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.
Naam, baada ya kutoka kaunti ya Kisii tunaingia hapa jijini Nairobi ambapo Rais William Ruto amehimiza ushirikiano wa kimataifa katika kupunguza athari za ongezeko la joto kupita kiasi, huku akihimiza mazungumzo ya pamoja juu ya suala hili kuafikia mafanikio ya kutunza mazingira. Rais alisema haya katika kikao cha mazingira cha UNEA 6 Gigiri hapa jijini Nairobi. Yvonne Kemuma alifuatilia taarifa hiyo na hii hapa kwa ukamilifu.
Katika hotuba yake mapema hii leo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa sita wa Umoja wa Mataifa wa mazingira eneo la Gigiri, Nairobi, Rais William Ruto alisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa katika kukuza mbinu mbadala na endelevu za usimamizi wa taka ili kulinda uchumi wa baharini na mazingira kwa ujumla.
Fortunately, we are now aligned in terms of the need to move together rapidly in order to catch up with and overtake this crisis. We are propelled by the momentum of the 2023 COP28, which took place in Dubai last November and concluded on a hopeful note.
Rais vilevile alisifia juhudi za Kenya katika kulinda mazingira kwa kufanikiwa kupiga marufuku matumizi ya plastiki zinazotumika mara moja, huku akibainisha kuwa nchi imejitolea kuendeleza ajenda ya mazingira kupitia utekelezwaji wa mikakati na mipango ya uchumi wa kijani.
The government of Kenya has instituted a comprehensive institutional framework to anchor decisive interventions across numerous sectors. The aim is to proactively reverse the impact of climate change and promote the resilience of our people and our economy.
Aidha, rais aliunga mkono mapendekezo ya Afrika kuweka makao makuu ya mikataba ya makubaliano mjini Nairobi, huku akisisitiza umuhimu wa utawala wa kimazingira ulimwenguni ulio na ufanisi. Kulingana na Rais Ruto, licha ya makubaliano muhimu kama yale yaliyoafikiwa katika mkutano wa Rio 20, miundo iliyopo katika mfumo wa utawala wa sasa unazuia utekelezwaji mzuri wa sera.
I welcome the progress being made in the ongoing negotiations for a legally binding global agreement aimed at ending plastic pollution.
Mkutano wa UNEA 6 unafanyika Nairobi, eneo la Gigiri. Mkutano huo ulianza tarehe 26 Februari na utaendelea hadi tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2024. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.
Na chama cha mawakili nchini kimefanya uchaguzi katika vituo vyote 36 katika kaunti ya Laikipia. Shughuli hiyo ilianza vyema. Zaidi ya asilimia 25 ya wapiga kura 71 waliojiandikisha walipiga kura zao, huku wanasheria wakiongozwa na Stephen Mbugua, mgombea wa uwakilishi wa LSK tawi la Nairobi, akiapa kupinga hoja ya kuanzishwa kwa huduma za mahakama katika vituo vya Huduma Center.
Zoezi la uchaguzi wa urais wa chama cha mawakili nchini umekamilika rasmi mwendo wa saa 11 katika vituo vyote 36, ambapo wanachama 15,000 wa chama hicho walipiga kura zao kumchagua mwakilishi wao atakayekuwa rais wa chama hicho kwa hatamu ya miaka miwili ijayo.
It is only after 5 o'clock that we shall close the station and count the votes to get those who have been elected in this station.
Uchaguzi huo unakuja baada ya Jaji Lawrence Mugambi wa Mahakama Kuu ya Milimani kukataa jaribio la dakika za mwisho la wakili Hashim Mutende la kusitisha upigaji kura uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na mawakili kote nchini. Wagombea watano wanaomezea mate kiti hicho ni pamoja na wanasheria Peter Wanyama, Faith Odhiambo, Bernard Kimngetich, Njoki Mboche na Caroline Kamende. Atakayeibuka mshindi miongoni mwao atakuwa rais atakayemrithi Eric Theuri.
I'm hoping, I'm very optimistic that I am going to be one of the country representatives so that I can be the much needed voice of the places that are not heard. The places like Garissa and Marsabit and other places, they have courts, we have needs, but we don't have much LSK representation from those places.
Katika mahakama ya Thika, mawakili wakiongozwa na Stephen Mbugua ambaye ni mgombea wa uwakilishi wa LSK tawi la Nairobi wameapa kupinga hoja iliyotolewa na idara ya mahakama kwamba huduma za mahakama zitafanywa katika vituo vya Huduma Center nchini, akitaja kuwa hatua hiyo itahujumu uhuru wa mawakili.
The position of the Law Society of Kenya and my position too has not changed, and we totally reject the establishment of the Huduma kiosks because, as we indicated during the statement that was issued by the president of the LSK, it's clear that that particular initiative was done without consultation of the key stakeholders who are the members of the Law Society of Kenya.
Maafisa wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC wanatarajiwa kutangaza mshindi kabla ya saa 6 usiku wa leo. Akida Kasim, runinga ya KU.
Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa mara nyingine amewaonya matapeli katika sekta ya majani chai kwamba watakabiliwa kisheria. Akizungumza baada ya kuzindua ripoti ya mageuzi katika sekta ya majani chai ya mwaka wa 2023, Gachagua amehusisha matapeli hao na bei duni ya zao hilo hata katika masoko ya kimataifa.
Matapeli katika sekta ya majani chai nchini wamepewa onyo kali na Naibu Rais Rigathi Gachagua kuwa watakabiliwa kisheria. Gachagua aliyeongoza uzinduzi wa ripoti ya mageuzi katika sekta ya majani chai ya mwaka 2023 amewanyoshea kidole cha lawama matapeli hao kwa bei duni ya majani chai hata katika masoko ya nje. Gachagua amepongeza mageuzi yaliyowekwa katika sekta ya majani chai akisema kuwa yameleta manufaa kwa wakulima kupitia marupurupu na kuimarishwa kwa bei ya majani chai nchini.
We'll continue working with Tea Board of Kenya, with our officers, to make sure that all those people engaging in the illegal activity of tea hawking are apprehended and have their day in court so that we can protect the sector from criminal elements who want to reap where they have not sown.
Vile vile Gachagua amedokeza kuwa serikali imejitolea kuhakikisha majani ya Kenya yanaingia katika masoko ya nje, huku lengo kuu likiwa ni kuimarisha maisha ya mkulima na vile vile uchumi wa taifa.
In paying school fees, building a decent home, buying a cow to enjoy a cup of tea with milk without a loan, we are restoring the dignity to our farmer as envisaged under the bottom-up economic transformation agenda.
Gachagua pia ametoa hakikisho la uchaguzi wa viongozi wa shirika la maendeleo ya majani chai KTDA kuwa huru, akiwataka wale waliowasilisha kesi kupinga mageuzi kuziondoa kwa manufaa ya wakulima. Gachagua amesema kesi hizo zinatatiza utekelezaji wa mageuzi yanayonuia kuboresha maisha ya wakulima.
We are working to retain the current and conquering new markets to meet the increasing production of tea.
The executive is exploring bilateral engagements with other markets such as China, Iran, Saudi Arabia, and Turkey in pursuit of a bigger bite of the international market. I want to call upon all the stakeholders who mean well for the Kenyan farmer, who genuinely mean well for the Kenyan farmer, to please withdraw those cases and allow these reforms to be implemented fully for the benefit of the Kenyan farmer.
Suala la matapeli katika sekta ya majani chai limeibuka tena wiki kadhaa baada ya Gachagua kukiri kuwa matapeli wanatatiza mageuzi ya chai, huku akinyoshea kidole cha lawama mahakama kwa kuongeza masaibu katika kuzuia mageuzi yaliyopendekezwa katika mswada wa marekebisho ya chai mwaka 2023. Vivian Opio, Runinga ya KU.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo iliandaliwa na Vivian Opio ndio inatupa wakati wa kupunga unyunyu hapa studioni, lakini usiende mbali, kapu la mizizi bado limefurika.
Access to knowledge, solution to unanswered questions.
Guidelines to pursuing your rights and repossessing your property, intellectual or material.
This and more only on Law Matters.
Unatazama Mizizi ya Habari na Israel Omwai.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Na washikadau wa elimu Thika, kaunti ya Kiambu, wamependekeza shule za kutwa eneo hilo kubuni ratiba ya kusoma kwa zamu ili kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani. Kulingana na mbunge wa eneo hilo Alice Ng'ang'a, wanafunzi wanafaa kusoma katika vikundi viwili ambavyo ni zamu ya mchana na ya jioni.
Washikadau wa elimu eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, wamependekeza shule zote za kutwa kubuni ratiba ya kusoma kwa zamu ili kupunguza msongamano miongoni mwa wanafunzi. Inadaiwa msongamano huo unasababishwa na uhaba wa madarasa na idadi kubwa ya wanafunzi ikichangiwa na agizo la serikali la mpito asilimia kwa wanafunzi kutoka shule za msingi hadi sekondari. Akizungumza kwenye hafla ya kuzawadi wanafunzi katika shule ya wasichana ya Chania, mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a amesema kuwa kila shule ya upili katika eneo hilo ina zaidi ya wanafunzi 1000, jambo ambalo limetatiza masomo ya wanafunzi wengi.
Ningetaka kusema kwa sababu serikali ilisema ni 100% transition, ndio watoto wetu wasiwe wanakaa nyumbani kwa sababu hawana pahala pa kwa kupeleka watoto kwa sababu zimejaa. Ningesema zile day scholars, day schools, tuwe na shift mbili ya asubuhi na tena ingine wawe wanaingia saa 7 mpaka jioni. With this one hakuna mtoto hata mmoja ata complain ya kwamba hakuweza kusoma vizuri kushinda msongamano ambao tumeona kwa wakati huu. Even the teachers themselves, they are overwhelmed.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Mary Mwangi anasema kuwa walimu wanakabiliwa na kibarua kigumu kufundisha idadi kubwa ya wanafunzi, kwani wengine wanalazimika kusomea kwenye hema.
One of the challenges is the infrastructure. We have 7 out of the 9 Form 1 classes, teaching and learning is taking place under the tents, and then our dorms are really congested. Actually, we have converted one classroom into a dormitory, and we also have a makeshift dormitory.
Aidha, kuna mpango wa kujenga shule nyingine katika wodi ya Kamenu, eneo ambalo lina idadi ya watu wengi zaidi. Gracia Saganda, Runinga ya KU.
Chama cha mawakili nchini kimefanya uchaguzi katika vituo vyote 36. Katika kaunti ya Laikipia, shughuli hiyo ilianza vyema. Zaidi ya asilimia 25 ya wapiga kura 71 waliojiandikisha walipiga kura zao, huku wanasheria wakiongozwa na Stephen Mbugua. Mgombea wa uwakilishi wa LSK tawi la Nairobi akiapa kupinga hoja ya kuanzishwa kwa huduma za mahakama katika vituo vya Huduma Center. Mtazamaji, radhi kwa mkanganyiko huo, naomba tusonge mbele. Wazazi na walezi katika eneo la Manguo mjini Nyahururu wameelimishwa na kuhamasishwa kuhusu haki za watoto na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu. Kulingana na mratibu wa ofisi ya KNCHR eneo la Kati, Ruth Getobai, haya yamesababishwa na ongezeko la visa vya utekelezaji na unyanyasaji wa watoto hususan mashinani. Aisha Juma aliandaa taarifa hii.
Mratibu wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNCHR Ruth Getobai ametoa wito kwa wazazi wa eneo la Manguo, Laikipia kupiga vita unyanyasaji wa watoto na kuwataka wazazi kuwa waangalifu na kuwalinda watoto wao dhidi ya wahalifu. Kulingana na afisa wa watoto Nyahururu, angalau visa 11 vya unyanyasaji na utelekezaji wa watoto vimeripotiwa mwaka huu pekee katika eneo hilo.
There have been cases where we see rights of children are not really taken care of, and the main problem stems from the family level. So we wanted to reach out to parents and engage them to empower them with the knowledge on the rights of the children and what are their responsibilities as parents, what is required of them. Because we have cases of child neglect, we have cases where parents are not cooperating with the duty bearers.
Afisa wa watoto katika kaunti ndogo ya Nyahururu Gladys Langat alieleza kuwa jukumu la kwanza la msingi la mzazi ni kutunza watoto. Amesema kuwa watoto ni wa familia na mtoto aliyelelewa vyema husaidika kuwa mtu aliyewajibika.
We thought that it would be wise that we come, sensitize them so that they know, because many people don't know about issues of rights of children and also their responsibility, because we want to instill in them that as parents, as caregivers, as the community, they first have the primary responsibility of taking care of these children, because children belong to families, children belong to communities, so that when they take care of children now, then we have a better nation.
Wazazi wameelimishwa kuhusu mkakati wa mageuzi ya malezi ya mwaka 2022 hadi mwaka 2032 ambapo serikali inataka kukomesha malezi ya makazi kwa watoto na badala yake watoto ambao ni wa familia kutunzwa katika mazingira ya kifamilia bila kuwekwa katika hifadhi za watoto.
We have a care reform strategy of 2022 to 2032, where we wish that we don't have residential care for children. We wish to change the way we care so that children who belong to families are taken care of in families. So we want to enlighten them and show them that now we don't want them coming rushing to offices, that they want children to be institutionalized, but they remain in families because that is the best place for children to stay with.
Wazazi hao walielimishwa kuhusu usajili sahihi wa watoto wanapozaliwa na kuhimizwa kuripoti matukio yoyote ya unyanyasaji au kutelekezwa kwa watoto. Aisha Juma, Runinga ya KU.
Chuo Kikuu cha Kenyatta kinaandaa warsha ya siku mbili inayonuia kuimarisha ujuzi wa wakufunzi kutoka idara zote chuoni humo kuhusu elimu ya msingi ya mtaala mpya wa umilisi CBC. Mafunzo haya yanajiri kundi la kwanza la wanafunzi wa CBC wakitarajiwa kujiunga na vyuo vikuu mwaka wa 2029.
Katika warsha iliyowaleta pamoja viongozi wote kutoka vitengo vyote vya mabewa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta nchini, ikiwa ni pamoja na maprofesa wakuu, wasaidizi wao, wenye viti wa idara mbalimbali na wakurugenzi. Mageuzi ya mtaala wa CBC yalipata kipaumbele katika mafunzo hayo, Chuo cha Kenyatta kikijiandaa kupokea wanafunzi wa kwanza wa mtaala wa umilisi CBC mwaka 2029.
Makamu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina alisisitiza umuhimu wa kutoa mafunzo kwa viongozi kuhusu majukumu yao, matarajio ya kazi na usimamizi kwa ajili ya mpito laini wakati wa utekelezaji.
Capacity building of staff is one of the key fundamental blocks for effective alignment of the university programs to CBC, and it is within this context that we are having this training, which will cover all staff in the university. We need to sensitize some of other people who help us to actually achieve our mandate in education.
Chuo cha Kenyatta kikiongoza kwa masuala ya elimu nchini kimepiga hatua kwa kutoa mafunzo ya mtaala wa umilisi, huku wanafunzi wa kwanza wakitarajiwa kuhitimu mwaka ujao. Kulingana na makamu chansela Profesa Paul Wainaina, chuo hicho kiko tayari kutoa mafunzo hayo kwa vyuo vingine nchini. Mafunzo hayo yatahakikisha kuwa viwango vyote vya masomo vimelainishwa kuambatana na mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti ya kamati ya kitaifa inayohusiana na masuala ya elimu.
We are ready. We know they are also trying to do something. Only that we are ahead. We are going to have programs that are recognized and where we can actually invite the key people in other universities to come and take those programs. That is actually what we want.
Aidha, katibu mkuu wa idara ya elimu ya juu na utafiti Daktari Beatrice Muganda, ambaye aliwakilishwa na katibu wa utawala katika Wizara ya Elimu Frederick Ndambuki, alisisitiza umuhimu wa vyuo vikuu kutafuta rasilimali kutoka kwa mashirika ya nje kupitia programu za utafiti ili kupunguza utegemeaji wa ufadhili kutoka kwa serikali.
We are also having a program on connecting our university management with various consortium, with various partners and donor funders. We want to be able to expand on matters of mobilizing for resources so that we don't rely heavily or solely on the National Treasury. We want also to look out there because we know there's a lot of money out there with international organizations.
Hata hivyo, washikadau katika chuo cha Kenyatta wameitaka serikali kutoa fedha za kutosha zitakazotumika katika mchakato huo wa kutoa mafunzo ifikapo mwaka 2029. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.
Michezoni ni kwamba mwanariadha mwenye kasi zaidi barani Afrika Ferdinand Omanyala atakuwa anawinda taji lake la kwanza kwenye mashindano ya dunia katika mbio za mita 60 ya Indoor Arena itakayong'oa nanga wikendi hii jijini Glasgow, Scotland. Omanyala anatarajia kivumbi kikali kutoka kwa bingwa wa dunia wa mbio za mita 100 Noah Lyles na Coleman, ambaye vilevile atakuwa na anawania taji hilo ambalo alilishinda mwaka wa 2028 jijini Birmingham. Kenya itakuwa inawinda taji lao la dhahabu la kwanza tangu mwaka wa 2014 baada ya Caleb Mwangangi kushinda mbio za mita 3000 Sopot, Poland. Hatimaye mtazamaji, kiungo wa kati wa timu ya Juventus na raia wa Ufaransa Paul Pogba amepigwa marufuku ya kushiriki soka kwa miaka 4 baada ya kupatikana na hatia ya ulaji muku. Mchezaji huyo wa kitambo wa Manchester United alikuwa amepigwa marufuku kwa muda mnamo Septemba mwaka jana baada ya kupatikana na chemichemi ya dawa ya kusisimua misuli katika vipimo vyote viwili. Pogba hatashiriki michezo ya kandanda hadi mwaka wa 2027.
Mtazamaji, kilicho na mwanzo kwa hakika huwa hakikosi mwisho. Huo ndio mwisho wa taarifa za Mizizi ya Habari jioni ya leo. Tunasema asante sana kwa muda wako na pia dole gumba mia mia kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Nimekuwa wako Israel Omwai, aliyekuwa akinisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara amekuwa ni Sami Okelo. Mola akijalia tuonane tena hapo kesho. Kwa heri.